Tupo na shabiki wa Yanga hapa Sekeli. Kwanza habari yako?
Salama mzima.
Mzima, poleni na matokeo.
Da, tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mchezo umeisha salama salimini, ndio matokeo haya.
Unazungumziaje matokeo ikiwa leo mmepoteza dhidi ya wapinzani wenu Simba?
Ya, ni kweli tunajisikia vibaya kwa sababu hayakuwa mategemeo sisi ya kwetu leo kupoteza huu mchezo. Kwa sababu tumejipanga tukajua huku labda ndio petu patakuwa pana furaha sasa ili na sisi tuweze kuendelea kwa charula jamaa zetu, lakini sasa imekuwa tofauti kinyume na mchezo huko hivyo. Mchezo na matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Leo tumefungwa moja ya mchezo, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Basi tunajipanga na mechi zijazo tutaendelea kufanya vizuri.
Unadhani nini kinawakwamisha Yanga? Kwa wanawake leo mmefungwa na Simba, lakini jana ndio mechi yenu ya kwanza kufungwa tangu ianze ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu huu.
Mimi naweza nikasema kwa sasa timu ya Yanga, kama nikiangalia kwa upande wa timu ya wanaume, timu kule viongozi mambo ni mengi sana sasa hivi kikweli. Yaani wamejiingiza kuna vitu ambavyo vimefikia tu kama vinaenda kuwazidia, kwa sababu ukiangalia kuna mabadiliko, ndio? Naenda kuna ujenzi unaendelea pale klabuni. Kuna timu tuna usajili, tumefanya usajili, yani wachezaji ni wengi wapya. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa sasa hivi kama timu ya uongozi ile pale ingekuwa imegawanyika au wangetafuta yani timu hiyo kubwa ya viongozi kuweza kwamba hawa wasimamie swala hili walimalize na hawa walisimamie, japo kunakuwa kuna kiongozi na mwenyekiti, lakini yani sio unaenda kwenye mabadiliko tunamkuta fulani yupo, tunakwenda kwenye timu fulani yupo, tunakwenda kwenye ujenzi fulani yupo. Yani kidogo mimi naona kama watazidiwa, yani vitu vingine vya msingi vitakwenda vitawazidia, watashindwa kufanya vizuri. Na kama unavyoona sasa hivi unaona kwanza kana wakawa busy sana, majukumu ni mengi sana kwenye timu. Kwa hiyo mimi ningeona kama inawezekana wangetafuta timu watu wasaidie, hata ni wale ambao walikuwa viongozi wa miaka miwili mitatu iliyopita, wangekuja pale wakaenda kuwasaidia, jamani, tulikuwa tunafanya moja mitatu kwenye timu, lazima wawe hivi wawe hivi. Mimi naamini timu ni nzuri, yani timu ni nzuri kabisa, yani kitu kidogo tu kinaenda kinatutatiza.
Unadhani kubadilisha badilisha makocha ni moja ya sababu ambayo inawafanya mfanye vibaya? Luc Eymael, Krmpotić na huyu Kaze.
Mimi niseme tu ujue Yanga ina falsafa zake. Yani mchezo Yanga inapokuwa ni timu inakuwa tayari ina miongozo yake toka kwa nyuma, inatakiwa ichezeje, inataka itumie nini ili isiweze kufanikisha. Sasa kama kuna kocha anakuja anataka kutufelisha au anaonesha kwamba dalili hatofika pale tunapotaka sisi kufika, basi kocha ameajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa. Yani hilo duniani kote liko hivyo. Kwa hiyo kwa kuondoka kocha, hata kama kazi itatokea ameondoka, bado tutakuwa bado sisi hatujapoteza chochote, kwa sababu sisi hii ni timu, hii ni Yanga. Yeyote yule anaondoka na mwingine anakuja. Hilo.
Cha kuambia mashabiki wenzako wa Yanga ambao wamepoteza matumaini?
Mimi niwaombe tu jamani, mashabiki wa Yanga popote pale mlipo, tusikate tamaa, tusipoteze matumaini kwamba eti Yanga haiwezi kwenda kuwa bingwa. Tusitumie calculation ambazo za Simba hajacheza mechi tuseme tayari Simba ni bingwa. Hapana, hatuwezi kukubali kwamba Simba bingwa na kati au anaongoza ligi na kati hajacheza. Ana mechi anatakiwa aje acheze vipolo vyake, baada ya hapo sasa ataongoza ligi au nini kinaendelea, kwa sababu Azam aliongoza ligi kama tunakumbuka vizuri, alicheza vizuri, baadaye tukakaa mimi nikacheza nimecheza vizuri, amekuja Simba, Simba naye atakuja atakaa vizuri. Yani huu ni mchezo wa kubadilika, bado tuna ligi. Kwa hiyo hamna kukata tamaa. Yani popote pale, yani sisi wananchi tulipo tuongeze nguvu, yani tusio walalamikaji, tusio tunaangushia viongozi au wachezaji lawama yoyote. Yani lawama sasa hivi sio ujenzi wetu, kwa sababu lawama, tunapotoa lawama kwa wachezaji au kwa viongozi tunawakatisha tamaa na wao wanaumia kama tunavyoteseka sisi hapa. Yani mtu anapoteza muda wake, ana familia yake, anakaa nyumbani, anaacha familia, yani anakuja kusaidia Yanga, lakini maneno tunamuangushia. Hapana. Kama tuna jambo lolote, yani mshabiki au kiongozi mwanachama, tuna jambo lolote ambalo tunaweza tukasema bwana hili lazima kiongozi alipate, sio sehemu yake kwenye media au kusema sehemu yote unajua unatangaza kwamba 1 2 3. Nenda ofisini gonga, jamani mimi nimekuja, mimi mwanachama mimi fulani, ninaombi 1 2 3, jamani Yanga hapa kuna tatizo, mimi nataka hili na hili, hebu tulitatue, au mimi nina hili la kufanya hapa Jangwani, nataka hili nisikilizwe. Umeona viongozi ni wasikivu sana, tuna viongozi ambao tayari wanaopewa, wanajua kila kitu, watakusikiliza na utaona watalifanyia kazi. Wasipofanya basi unaweza kufanya chochote, lakini kwa sasa hivi tusifanye lawama kwa mtu yoyote, yani tusimpe kocha, tusimpe mchezaji, tusimpe kiongozi. Wanaona, yani Yanga wanaona, kwa sababu wao timu hawakutaka iwe hivi. Kama unakumbuka tulikuwa tunaambia bwana hii Yanga tunasajili sasa hivi ya kwenda kuchukua ubingwa au Yanga kufanya hiki. Kwa hiyo wanajua hata kama hiki wanaukosa ubingwa, yani na wao wanaumia, yani wanateseka sana. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tuipende timu yetu, isupport timu yetu popote pale, kwani tena tuanze upya, yani tusikate tamaa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Fungua, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.